Nasema machache tu. La kwanza, kutoa shukrani za dhati kwako wewe kwa kutenga muda kuja hapa kusema na sisi na kutufungulia mkutano wetu. Lakini shukrani kubwa sana vile vile kwa ndugu zetu wa Zanzibar na hasa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kufanya maandalizi makubwa na kutupokea vizuri sana. Unaona sasa hata aliyesema shairi, wajumbe wengi hawataki kuondoka Zanzibar hivyo kwa mapokezi waliyopata hapa. Na nakumbuka tulipofanya mkutano tarehe 2 Julai Dodoma, naibu waziri alipopata fursa ya kuongea, cha kwanza alichomekea, kwani mkutano mkuu tusifanye Zanzibar? Tumeitikia wito, tumepiga hodi, tumepokewa vizuri sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Serikali ya Muungano inafanya mapitio ya elimu, sera na mitaala. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kadhalika. Lakini mara nyingi tunapozungumza vile, tunakuwa tunazungumza yale ambayo mwanafunzi na mwalimu darasani na mafunzo ya amali pengine kwenye karakana. Hapa katikati ukiondoka darasani, tunaweza tukaacha ombwe, na wanasema ombwe ni karakana ya shetani. Na mwanafunzi anahitaji muda, baada ya kukaa darasani anahitaji muda wa kufanya mambo mengine tofauti. Haya mambo mengine tofauti, tukiacha ombwe tutakuwa tunajiwekea shaka, hilo ombwe lisiwe karakana ya shetani. Mambo ambayo yanaharibu vijana wetu, yanamomonyoa maadili na kuliharibu taifa. Kwa hiyo sisi tunajua kati ya vipindi na vipindi vya darasani tunahitaji wanafunzi wawe na shughuli nyingi za kujifurahisha, washiriki katika michezo mbalimbali, vikundi vya nyimbo mbalimbali, washiriki katika midahalo, wafanye kazi za mikono zinazowafurahisha na wajiunge katika klabu mbalimbali. Ni swala ambalo tutaendelea kulikazia kwa sababu tungependa katika malezi, sio swala la darasani tu. Pamoja na midahalo inampa mtu confidence ya kushirikiana na watu, na klabu zinawafundisha watu kufanya kazi kwa pamoja. Moja ya taasisi ambayo ni muhimu sana na klabu muhimu sana ni hii ambayo tunaita Scout. Kwa hiyo si ajabu kwamba kwa mfumo wetu Scout, huyu rais mwenye kale kahara kadogo sana wa Scout anakuwa ni waziri wa anayeshughulikia elimu. Makamu ni waziri wa upande wa Zanzibar anashughulikia elimu, mufti naye ni makamu wa rais pamoja na Kardinali Pengo. Imefanywa hivyo kwa sababu tunajua sehemu muhimu sana ya malezi ni shule, lakini Scout inaenda nje ya shule kwa sababu ni taasisi muhimu sana ya kuwafanya watu kwa hiari yao kukaa pamoja, kufanya shughuli ambazo zinawaletea maendeleo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuimarisha Scout, na mimi na mwenzangu Mheshimiwa Leila Mohamed Musa kuimarisha Scout mashuleni na kuikuza nje ya shule. Kwa hiyo tunafurahi sana leo tuna mkutano mkuu, na moja kati ya majukumu ya mkutano mkuu huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ni kuanzisha mchakato wa mapitio ya katiba ili kukidhi matakwa ya katiba kwa muda huu uliopo, na vile vile kujaribu kushughulikia masuala ambayo tumeona katika utekelezaji wa katiba iliyopita kwa kipindi cha zaidi ya miaka 5 iliyopita. Na tumekuwa na changamoto, na sehemu ya changamoto hiyo ilikuwa ni tafsiri ya katiba, ilikuwa na tafsiri nyingi, kwa watu wengine wakatumia fursa hiyo kutuletea mkanganyiko kidogo. Kwa hiyo tutatumia fursa hiyo, naamini wajumbe wa mkutano mkuu, na napenda kutoa wito, hakikisheni kweli mnatoa maoni yenu na mnaalika scout wengine wote popote walipo kutoa maoni, ili katiba ambayo tutakuja nayo kwa kweli iondoe zile changamoto ambazo tumeziona, iimarishe zaidi scout, na sisi tunashughulikia elimu, tuone scout ikishamiri vizuri sana mashuleni, ili tusiache ombwe kati ya masomo darasani, masomo kwenye makarakana na kadhalika, kwa sababu kama nilivyosema, ombwe siku zote ni karakana ya shetani.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.